Asante. Kwa jina naitwa Dr. Lameck Mdengo, ni kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa Maweni, na pia ni daktari bingwa magonjwa ya kina mama. Ni kweli inathibitisha kabisa kwamba huyu binti tulimpokea siku ya Ijumaa saa za jioni jioni akiwa amejeruhiwa, akiwa na majeraha upande wa mgongoni na kwenye mguu na kwenye paja. Majeraha kwa kweli yalikuwa ni makubwa mengi ambayo ilibidi sasa aweze kushonwa na kuweza kulazwa wodini. Kwa hiyo kwa sasa hivi anaendelea vizuri ukilinganisha na hali aliyokuja nayo. Sasa hivi anaweza kuongea. Kwa hiyo madaktari watakapokuwa wanamwona anavyoendelea, basi naamini watamruhusu aweze kurejea nyumbani. Kwa hiyo hali yake ni nzuri, inaridhisha ukilinganisha na jinsi alivyokuja. Kwa umri wa miaka kulingana na cheti cha kulazwa ni miaka 17. Na anavyosema alisema alichanwa nyembe na mama yake wa kambo. Ilikuwa saa za jioni usiku. Kwa hiyo akawa amemchana, lakini baadaye wakawa majirani tu ndio walimsaidia, kwa sababu wakati ule mama yake hakuwepo huyo wa kambo. Kwa hiyo majirani ndio walimleta hapa na akahudumiwa, alipata matibabu. Kwa kweli kwa nilivyo kaimu mimi nimeona hili ndio tukio la kwanza. Sijawahi kuwaona, lakini inawezekana hiyo vitendo vinatokea.
Pengine sasa wito wako kwa
Mimi wito wangu ni kwamba wale ambao wanaishi na watoto kama hawa ambao sio wazazi wanaowazaa, basi waweze kuwapenda tu, wahudumie vizuri kama watoto wao kuliko kuwanyanyapaa namna hiyo. Hiyo ni kitendo ambacho kwa kweli hakikubaliki. Hakikubaliki kabisa katika jamii. Tunapenda kuona mtoto analelewa na anakuwa na yeye anafikia hatua ya kuanza maisha yake akiwa kwenye maadili mema.